Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe endelevu, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya ili tuweze kutoa darasa nyingi kama hizi kwa wingi, ili watu wapate faida insha Allah. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwa mashekhe, hasadi zimekuwa nyingi katika mitaa yetu, maadui wamekuwa wengi katika mitaa yetu, mahasidi wamekuwa wengi katika mitaa yetu, wanga wamekuwa wengi katika mitaa yetu, majini, wachawi wamekuwa wengi katika mitaa yetu, mpaka watoto wadogo siku hizi wanaingia katika uchawi. Kwa shekhe, tunaomba dua au tunaomba kisomo ambacho tukikifanya basi wale wanga wote, wachawi wote, maadui wetu wote, mahasidi wetu wote wataangamia insha Allah. Nikaona si vibaya mimi nitoe klipu hii kwa ajili ya kuwafunza wale watu ambao wanateswa sana, hasa wakati wa usiku. Ikiwa una maadui, ikiwa una mahasidi, ikiwa unafanywa ubaya, ikiwa unakwangiwa usiku na wanga, basi fanya kisomo hichi mwenyewe ili Allah akuepushe na watu hao. Angamiza maadui wako, angamiza kijiji cha wachawi, angamiza kijiji cha wanga kupitia kisomo hichi. Kisomo chenyewe ni sura hii moja tu, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Sura hii, chukua ubani wako, ubani wote tu ule chukua, kisha choma katika chetezo kwenye moto. Wakati unachoma tia nia, ya Rabbi, nanuia kuchoma ubani huu kupitia kisomo hichi, waangamizi maadui zangu wote, kisha choma pale. Tuko pamoja? Kwa unasoma alam tara mara 100 baada ya kuchoma, lakini kila ukifika mara 10 tia nia tena, kila ukifika mara 10 tia nia tena, ya Rabbi, kupitia kisomo hichi naomba waangamize maadui zangu. Kila ukifika mara 10 tia nia tena, ya Rabbi, kupitia kisomo hichi angamiza maadui zangu. Kila ukifika mara 10 alam tara tia nia tena, mpaka zitimie mara 100, utakuwa umetia nia mara 10. Kuhakikisha alam tara hii unaisoma mara 100, kisha angamiza maadui wako. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maadui wako wote wataangamia na Allah atakukinga na atakupa ulinzi mkubwa ambao utalindwa na malaika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Hii ndio faida ya Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Tumombe Allah tujalie khairi na tuepushe na mahasidi na watu wabaya, ili tupate kufanya maisha yetu yawe mazuri insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.